Karibuni wageni, kamati ya siasa ya kata ya Buyuni. Kwa jina anaitwa Mwalimu Emiliana Goodluck Male, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Taliani. Karibuni sana. Mheshimiwa Diwani, karibu tena.
Asante.
Shule yetu ya Taliani ilipata miradi miwili. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa kupitia mapato ya ndani. Ujenzi huu uligharimu milioni 120, ambapo ndio vyumba vile kule na vyumba vya madarasa hivyo tayari vinatumika. Tukapata mradi wa pili ambao ni mradi wa vyumba vitatu vya madarasa ambavyo ndio hivi tulivyosimama. Mradi huu umeletwa na kwa kupitia Boost. Tumepata fedha kiasi cha shilingi milioni 77 na laki nane. Tumejenga vyumba vitatu vya madarasa na matundu 6 ya vyoo. Hatua ya mradi ni kwamba vinatumika kama ambavyo mnaona. Hatua zote za upatikanaji wa fundi, mzabuni zimefuatwa. Karibu sana. Tunapenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka katika kata yetu ya Buyuni na tumeweza kupata shule nzuri na kuongezewa haya majengo. Tunamshukuru sana. Na tunashukuru pia viongozi wote kwa juhudi zenu za kupigania kata yetu na shule yetu. Karibuni sana. Asante, karibuni kwa ukaguzi.
Asante. Mkabidhi.
Napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi wananchi wa Taliani na kutupa shule nzuri. Ametuletea majengo mazuri, tunaahidi kuyatunza, tunasema asante sana mama. Pia tunapenda kumshukuru kiongozi wetu, diwani wetu Mr. Maembe, tunasema asante kwa ziara zake, lakini pia amekuwa akitupigania katika vikao na kupeleka hoja zetu pale tunapomuomba. Tunamshukuru sana. Nashukuru uongozi mzima wa kata ya Buyuni, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa na viongozi wote na kamati yote ya siasa ya Buyuni. Tunaishukuru sana. Tunaahidi kwamba tutatunza mali hizi za serikali na majengo haya mazuri. Karibuni sana shule ya msingi Taliani.
Kwa jina naitwa Eliamini Saidi Mshana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Taliani, kata ya Buyuni, jimbo la Ukonga. Ndugu waandishi, kwanza niseme tunashukuru kwa kupata shule ya msingi Taliani. Shule hii mpaka sasa hivi tulianza na watoto 618, mpaka sasa hivi kuna zaidi ya watoto 1800. Madarasa yapo madarasa 13. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa madarasa. Kwa vile tunahitaji mahitaji ya madarasa pamoja wanafunzi ni wengi. Kama mnavyoona nyie wenyewe mnajishuhudia madarasani watoto wanakaa chini, changamoto ya madawati, changamoto ya eneo. Kwa hiyo tunahitaji serikali yetu itufanyie haraka tuweze kupata eneo lingine kwa ajili ya wanafunzi wetu na madarasa yaongezeke.
Labda unazungumziaje kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Diwani, kiongezeke nini katika?
Ndugu mwandishi, katika ziara hii ya diwani wetu wa kata ya Buyuni, tunaomba kwanza madawati kwa ajili ya watoto wetu wakae kwa kuandika vizuri, wapate nafasi nzuri ya kuweza kusoma. Pia tunahitaji kuongezewa eneo ambalo tayari tushakaa vikao vya wananchi na kupendekeza kuna baadhi ya viwanja kama vitatu tuweze kuvinunua kwa ajili ya kuongeza eneo la shule. Baada ya hapo basi tuwashukuru sana mbunge Jerry William Silaa, diwani wetu, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupunguza adha ya watoto kwenda umbali mrefu. Na sasa hivi inahitajika watoto wasiende mbali sana kwenye kupata elimu, vile vile afya na nini. Kwa hiyo mimi nishukuru sana Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata elimu iliyo bora na sio bora elimu. Asanteni sana.